Leo mimi kama Machrome nimeamua niweka kunywa chai kwa hoteli. Sababu mimi niko na changamoto moja ambayo inanisumbua kichwa sana sana sana. Imagine uko na wife and then uende uchukue hiyo nini, uchukue mkate, ununue mkate. Nimenunua mkate na ujue mkate inakuwa na slice 14. Alikuwa bibi yangu, so nilikuwa nimebuy mkate akule slice 14. So after kubuy hiyo mkate akule, akaniwekea chai. Kuniwekea chai and kuweka chai, nikaamua kunywa chai venye tulikuwa tumesikizana na yeye. So mimi nikagoja anipe hiyo escort. Nikagoja, so niligoja, nikagoja, nikagoja, nikagoja. Until nikaona tu, yani niliona, mimi nilikuwa naona tu yani mdomo yake tu inacheza tu inacheza. Nikasema hii wacha niangalie juu najua kusema ukweli. Mwanaume ukimpea chai bila escort na anajua escort iko ni taabu. Si mimi nikaenda nikaangalia. Kuangalia nikapata kwa ile mkate amerarua akakula slice nne. Imagine dem, hmm? Na ni msichana anakula aje slice nne ya mkate? Na msichana anakula slice nne aje ya mkate? So mimi nimeamua niende kunywa chai kwa hoteli na nimeamua akae kwa hiyo nyumba kwa sababu mimi sitakaa na fundi wa mjengo. Huyu ni fundi wa mjengo. Msichana anafaa kula slice moja. So huyo ni fundi wa mjengo. Sikai na yeye kwa nyumba, sikai na yeye kwa nyumba tena. I won't. Nimekataa.